Jamii imeshauriwa kuzitumia mvua zinazoendelea kunyesha kwa kupanda miti ya aina mbalimbali ambayo itasaidia kuongeza kasi ya uzalishaji wa kiuchumi. Ushauri huo umetolewa na meneja uendeshaji kanda ya Pemba katika mradi wa viungo, Sharif Mohamed Hamadi, wakati akizungumza huko ofisini kwake Minyenyeni Wete. Amesema hichi ni kipindi pekee kwa wananchi kuendeleza kufanya maandalizi ya shughuli za kilimo.
Mimi nafikiri katika mvua hizi zinazoendelea tunawashauri wakulima ajitahidi basi waendelee kupanda miti, na si lazima miti itoke CFP, inaweza ikatoka katika maeneo ya nasari za kawaida, inaweza ikatoka katika misitu pia wakapanda, inaweza ikatoka katika vitalu vya serikali, serikali hasa za halmashauri, idara ya kilimo, huko kuna miti ya aina mbalimbali imekuwa raised na lengo lake ni kutolewa katika mvua hizi za masika zinazoendelea.
Kwa upande wake, mtaalamu wa mradi wa GCCA Yahya Khatibu Suleiman amesema katika utafiti wao wamebaini kuwa Pemba ina maeneo mazuri yanayokubali vilimo vya aina mbalimbali ikiwemo mazao ya viungo.
Kwamba mazao mengi ya viungo ni mazao ambayo yanapenda eneo lenye kwa kiasi fulani kwa 50% ni kivuli. Kwa mfano zao la vanila. Zao la vanila mara nyingi linahitaji kivuli angalau kwa uchache 50% kuwe na kivuli na 50% ipatikane mwanga wa jua. Hali kadhalika iliki mara nyingi inapenda kivuli, nayo ni zao ambalo linazalishwa katika maeneo ya kivuli. Pilipili manga inaweza ikastawi popote, na hali kadhalika mdalasini unaweza ukastawi. Lakini sawa kwa lile nililolisema kwamba maeneo kwa Pemba ni machache, kwa hivyo mkulima hata akiamua mazao yote manne kuyashirikisha katika eneo moja inawezekana.
Aidha, mtaalamu huyo amefahamisha jinsi ya kukiandaa kilimo cha viungo ambacho kinaweza kuwaletea tija wananchi.
Hata kama eneo lake halina kivuli, basi anaweza kwanza akaotesha migomba. Sasa ndani ya migomba akapanda miti ya miega, ambayo ni hii miti ambayo tunaita miega kwa sababu imetegemewa na mvanila. Mvanila hautambai chini, ni lazima upate mwega ili uweze kujiimarisha. Kwa hivyo anaweza akatengeneza, akapanda migomba, baadaye akapanda hii miega humo humo. Sasa ile migomba itamsaidia kwa mambo mawili mkulima. Jambo la kwanza ni kwamba migomba italeta kivuli kwa ajili ya kuimarisha hii miega, na pia baada ya miega kushika unapanda mvanila chini, kwa hivyo pia mivanila itakuwa inapata ile 50% ya kivuli.
Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Salum Hamad.